Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameagiza kukutanishwa kwa wadau wote wanaoisaidia RUWASA katika kutatua kero za maji wakutanishwe kabla ya wiki ya maji.
Tuna fedha ambazo tunapewa na serikali yetu, lakini kuna wadau marafiki wa nchi yetu na wizara yetu ambao wanajitoa katika kuhakikisha sekta yetu iende mbele. Tunashukuru na tunathamini mchango wenu. Asanteni sana. DG niliwahi kusema na naibu katibu mkuu nilishawaeleza. Kuna kazi ambayo nimewapa juu ya wadau wa maendeleo bado hamuifanyi. Ifike mwisho. Mwaite nifanye nao kikao na pia lazima tufanye appreciation kwao. Kwa hiyo tunapoelekea kabla ya wiki ya maji, hili jambo lazima tulifanye. Waitwe wote wadau na tuthamini mchango wao. Au mengine niacheni mimi. Lakini kabla ya wiki ya maji, wadau wetu hawa wa maendeleo kuna maelekezo ambayo tumeshayatoa yafanyike. Niwashukuru wakurugenzi wa mamlaka za maji. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mijini humu ukipita kilio kikubwa watu watakwambia tu bili za maji. Ukimsikia mtu analalamika bili ya maji, maji yanayo. Kwa hiyo utafix tu bili. Kwa hiyo hapo unachotakiwa upambane, kuna maeneo ukipita watu hawana maji kabisa. Kwa hiyo hapa cha msingi tutoe bili ambazo zimethibitishwa na EWURA. Tutoe bili ambazo ni rafiki kwa mazingira ambayo watu wanatakiwa kulipa. Tusibambikizie wananchi bili za maji. Eneo lingine watu wa mamlaka za maji. Serikali imefanya jitihada kubwa juu ya kuwekeza miradi ya maji, si ndio? Lakini swala la uunganishaji yani inakuwa kama vile ihisani. Mtu ameshalipia kwa ajili ya kuunganishiwa maji, lakini yani nani sababu zinakuwa nyingi, sijui vifaa vimeisha, sijui. Hapana, mnawakatisha watu tamaa. Kwani kwa mujibu ule wa mkataba wa customer nini mnaita wenyewe? Customer service nini? Yes. Unasema mtu kuunganishiwa maji anatakiwa achukue muda gani? Hebu mathalani wewe DUWASA, maji mtu anatakiwa kuunganishiwa muda gani? Siku 7. Anatakiwa wameunganishiwa maji. Hainakuwaje anakaa miezi 5? Sasa mimi sasa hivi kila ziara nitakapokuwa napita nitakuwa naita ile nani yenu. Naomba umesajili watu wangapi ambao wanatakiwa waunganishwe maji? Wameunganishwa watu 200. Kwa nini hawajaunganishwa? Kwa sababu kama mtu kimwanganishia maji, si unapata chanzo chako cha mapato. Kwa nini umuunganishi? Lakini pia hata hao wanaunganisha hao maji, ile tathmini ambayo ya kwenda kumuunganishia mwananchi maji, gharama inakuwa kubwa sana. Ukilinganisha sasa hivi na upatikanaji wa vifaa ni wa kiwango kikubwa sana. Bei zenu ziwe halisia, na tulitoa maelekezo tujue tu kwamba mtu wa mita kadhaa anatakiwa alipe kiasi gani. Bei zinajulikana, tuwe na bei elekezi. Niliwapa kazi wakurugenzi wetu mfanye ile tathmini. Mwenyekiti, nilikupa kazi, hamjanipa majibu. Mje kufanya pesa, inawezekana tuwe na bei elekezi, haiwezekani tupeni changamoto zake. Wataalamu niwaombe sana, tumieni taaluma pia kutushauri na sisi viongozi. Toeni ushauri kwenye wizara yenu bana, tukifanya 1, 2, 3, 4, 5 tutaenda vizuri sana. Lakini kwa kumalizia, niwashukuru sana kwa maoni na tafiti ambazo zilizofanywa na wenzetu hawa, tuwapigie makofi mengi sana. Zisiishie tu kuwasilishwa, na mimi naomba nipate nakala.